Jalsa Salana ya 50 hapa kwetu Tanzania. Jalsa Salana imedhihiri.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. Na waliotangulia mwanzoni miongoni mwa wahajir, yani wahamiaji, na ansar wasaidizi, yani wenyeji wa Madina, na wale waliowafuata kwa hisani, Allah amewaridhia, nao pia wamemridhia, na amewaandalia bustani zipitazo mito ndani yake, watakaa humo milele. Huo ndio ufaulu mkuu. Sura ya 9 aya ya 100. Hadhrat Khalifatul Masihi wa tano ayyadahu Allahu ta'ala binasril aziz anasema katika aya hizi masahaba wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wametajwa. Kuna wale waliowapita wengine ambao vyeo vyao vya kiroho ni vya juu zaidi kuliko wengine wote, ambao Wamewacha wengine wote nyuma kulingana na madaraja ya imani zao, kutokana na kufuata kwao kikamilifu zaidi mafundisho ya Allah mwenye enzi. Hadhrat Umar radhiallahu anhu pia anasema kwamba Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ashabi kanujumi biayyihim iktadaitum ihtadaitum, masahaba zangu ni kama nyota, yeyote utakayemfuata miongoni mwao utaongoka. Akizungumzia kuhusu madaraja ya masahaba na kuhusiana na Allah mwenye enzi kuwa radhi nao na wao kuwa radhi na Allah mwenye enzi, Masihi aliyeahidiwa alayhi salam anasema masahaba watukufu walidhihirisha ukweli wa kiwango kikubwa katika njia ya Allah mwenye enzi na mtume wake, kiasi ya kwamba wakaisikia sauti ya aya hii, Allah amewaridhia nao pia wamemridhia. Huzur ayyadahu Allah Ta'ala binasril aziz anasema kuridhiwa na Allah mwenye enzi hasa si kazi ya binadamu, bali ni kiwango cha hali ya juu cha mtu kuweka tumaini lake kwa Allah mwenye enzi, utii, kuwa radhi na Allah mwenye enzi na kujisalimisha kwake. Baada ya kufikia hatua hii, mtu hawezi kughadhibikiwa na Mola wake katika hali yoyote. Masihi aliyeahidiwa alayhi salam anaandika, hii inaonyesha kwamba masahaba waliafikia madaraja yote ya utambuzi wa Allah mwenye enzi na waliupata ukaribu wake. Akifafanua zaidi juu ya hili, Masihi aliyeahidiwa alayhi salam anasema, zitakaseni nyoyo zenu ili Bwana wenu mpendwa awe radhi nanyi. Anatuhusia sisi ili kwamba nanyi muwe radhi naye. Kisha katika tukio moja, Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, msiwatukane masahaba zangu wala msiwalaumu juu ya matendo yao yoyote. Na hapa kwa yule ambaye maisha yangu yamo mkononi mwake, hata kama mmoja wenu atatoa sadaka ya dhahabu sawa na ukubwa wa mlima wa Uhud, hatoweza kupata malipo yaliyo sawa na yao, hata kama walitoa thumni moja au mbili au nusu tu. Hivyo hawa ni watu ambao vyeo vyao na madaraja yao yalikuwa makubwa sana na ambao ni mfano kwetu. Tuwafuate hao iwapo tunataka kupata radhi za Allah mwenye enzi. Daima tusiongee lolote lililo dhidi yao na kamwe tusiwafikirie vibaya. Tena akiendelea kutupatia mwanga kuhusu hadhi ya masahaba, Masihi aliyeahidiwa alayhi salam anasema, iwapo mtu atachunguza kwa jicho la uadilifu atagundua kwamba masahaba wa yule aliye mfano kamili kwetu, jinsi walivyojitolea muhanga katika njia ya Allah mwenye enzi na mtume wake ilikuwa ni kwa kiwango cha hali ya juu. Walikabili mateso magumu, walibeba aina mbalimbali za shida na walijitolea maisha yao, na pia walisonga mbele sana katika ukweli na utiifu. Basi ni nini kilichowafanya wajitolee kiasi hicho? Ilikuwa ni mapenzi yao kwa Mungu wa kweli, ambapo mwanga wake ulipenya mioyo yao. Masahaba ni watu ambao walijitolea mali zao na wakaihama miji yao kwa ajili ya kuambatana na ukweli, wakikiacha kila kitu nyuma yao. Bila shaka mmeshawahi kusikia juu ya matukio ya yule Siddiq Akbar Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu katika sehemu kadhaa. Wakati fulani watu waliombwa na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam kujitolea mali zao katika njia ya Allah mwenye enzi. Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu akaja na kila kitu alichokuwa nacho. Kulikuwa na vita fulani ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba kila mtu alete kile atakachoweza kwa ajili ya kugharamia vita ile ambayo ilikuwa ni kubwa. Hadhrat Umar bin Khattab radhiallahu anhu akasema, leo mimi nitampita Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu. Basi akenda akaleta mali nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona akatabasamu, akamuuliza, ewe Umar, umeacha nini nyumbani kwako?
Akasema, ya Rasulullah, nimeacha mali kama hii niliyoileta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu. Baadaye akaingia Hadhrat Abu Bakar amebeba naye mali ya kubebeka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Aba Bakri, umeacha nini nyumbani kwako? Akasema, nimeacha jina la Mwenyezi Mungu na mtume wake, kila kitu nimeleta hapa.
Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Hadrat Muhammad Mustafa!
Sallallahu alaihi wasallam.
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 Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Ghulam Ahmad ki! Nare takbir!
Hadhrat Umar bin Khattab radhiallahu anhu akasema, lo, huyu mzee amenishinda tena, lakini bado. Sasa ulikuwa wakati wa ukhalifa wa Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu. Wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha fariki. Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu wakati huo akiwa ndio mfalme wa nchi. Siku moja Hadhrat Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa ametembea nje kidogo ya mji, akakuta kuna nyumba fulani ya mama fulani, bibi kizee kipofu, nyumba peke yake. Lakini akakuta ile nyumba imefagiliwa vizuri sana, kuna maji ndani ya mtungi. Yule bibi yuko katika hali ya utulivu juu ya kwamba yeye ni kipofu. Hadhrat Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamuuliza, mama, wewe unawezaje kufanya hivi? Akasema, bwana, kuna mtu fulani hapa huwa anakuja kila siku asubuhi na mapema, ananisafishia nyumba yangu, ananifulia nguo zangu, ananiwekea maji na kadhalika. Hadhrat Umar akasema, nani huyu? Siku ya pili akasema lazima nimuone. Kwa hiyo mapema kabla hata jua halijanani giza, akaenda akajificha kwenye kichaka fulani jirani. Sasa baada pale jua, mara tu baada ya alfajiri kumalizika, akamwona mtu fulani, hakuweza kumjua vizuri, kwenda akaingia, akamwona anasafisha na nini na kadhalika. Sasa wakati anaondoka kulikuwa kidogo kumekuwa kweupe, basi akajificha ili asimuone, akamuona kwamba ni Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu. Akasema, huyu mzee simwezi. Akawa amesalimu amri. Lakini tizama jinsi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyoshindana katika mema kwa sababu ya upendo wao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jitihada aliyoifanya ile Hadhrat Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu akaja kumlipia katika zama za masihi wake Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam. Hadhrat Khalifatul Masih Awwal radhiallahu anhu alikuwa ni miongoni mwa vizazi vya Hadhrat Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Kwa hiyo yale makamu aliyopata Hadhrat Abu Bakar kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kuyapata katika zama za ujio mara pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati fulani Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu walizozana kidogo na Hadhrat Umar radhiallahu anhu juu ya jambo fulani. Walizozana kwa muda mrefu hadi sauti zao zikaongezeka kutokana na hasira. Baadaye wakati mzozano ulipomalizika, Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu alikwenda kwa Hadhrat Umar radhiallahu na kumwomba msamaha kwa sababu ya kupaza kwake sauti wakati wa ugomvi na kwa kutumia maneno makali. Hata hivyo, Hadhrat Umar radhiallahu anhu alikataa kumsamehe. Hapo Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu alikwenda kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsimulia tukio zima. Alisema kwamba mimi nimekuja kwako kuomba msamaha kwa hili, ambapo Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alijibu, Allah akusamehe. Muda mfupi baadaye Hadhrat Umar radhiallahu anhu akaanza kuhisi kujuta na kuona aibu na kugundua kosa lake. Yeye pia akaenda nyumbani kwa Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu kwa ajili ya kuomba kusamehewa, lakini alipofika nyumbani hakumkuta. Basi naye akaenda kwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alipomuona, uso wake ukawa mwekundu kwa kutoridhishwa naye.
Kuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufurahishwa na Hadhrat Umar radhiallahu anhu, Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu akapiga magoti na kusema kosa lilikuwa lake, na hivyo akaomba Hadhrat Umar radhiallahu anhu asamehewe. Inasimuliwa katika riwaya nyingine, Mtume alisema, kwa nini mnamsumbua kipenzi changu ambaye mali yake, msaada wake ulinisaidia katika wakati ule ambao nilikuwa na uhitaji sana, akimaanisha Hadhrat Abu Bakar. Na inasemekana kwamba Hadhrat Umar bin Khattab juu ya ubabe wake na nini, lakini akalia kama mtoto mdogo kuona kwamba amekasirikiwa kiasi kile na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ndio hali ilikuwa. Hebu fikiria mtu aliyekuwa jabbar kama Hadhrat Umar bin Khattab, lakini mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alilia. Kuna tukio kuhusiana na unyenyekevu wa Hadhrat Umar radhiallahu anhu, wakati mtu mmoja alipomwambia kwamba wewe ni bora kuliko Abu Bakar radhiallahu anhu. Hadhrat Umar radhiallahu akajibu kwa namna ya shauku, kwa jadhba, kwa ari kwamba naapa kwa Mungu kuwa usiku mmoja tu na mchana mmoja tu Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu ni bora kuliko maisha yote ya Umar radhiallahu anhu na kizazi chake. Akasema usiku wake ulikuwa kwamba mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na hama katika hijra, katika usiku huo Hadhrat Abu Bakar radhiallahu anhu alifuatana naye, na mchana wake ulikuwa kwamba mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki na Waarabu wakakataa kusali na kutoa zaka, wakati huo kinyume na ushauri wangu, yeye akaamua kupigana jihad dhidi yao, na Mwenyezi Mungu alimpa mafanikio katika hili na kuthibitisha kuwa yeye alikuwa sawa. Kisha kuna sahaba mwingine mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hadhrat Uthman radhiallahu anhu, ambaye alikuwa pia khalifa wa tatu. Hadhrat Aisha radhiallahu anha anasimulia kwamba Hadhrat Uthman radhiallahu anhu alikuwa mpole na mwenye huruma kuliko mtu mwingine, na pia alimhofu Mwenyezi Mungu zaidi. Wakati Masjid Nabawi, yani msikiti wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulikuwa upanuliwe zaidi, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa nyumba zote zilizo kwenye mzunguko lazima ziwe ni sehemu ya upanuzi wa msikiti. Katika wakati huu alikuwa ni Hadhrat Uthman radhiallahu anhu ambaye alijitokeza mbele mara moja kujitolea kuzinunua nyumba hizo, na alitoa dirham 15,000 kwa kununuliwa eneo hilo. Wakati fulani jinsi alivyokuwa akijitolea. Kulikuwa na wakati fulani ulitokea mzozo fulani na Wayahudi. Myahudi mmoja alikuwa anamiliki kisima ambacho watu wa Madina walikuwa wakitumia maji, na kukawa na shida kubwa sana ya maji. Fitna ile ikamlazimisha yule Myahudi kuwapiga marufuku Waislamu kwenda kuchota maji. Sema ni Wayahudi tu na wengine ndio wanarushiwa Waislamu marufuku kwenda kuchota maji. Ikawa shida kubwa sana kwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya inasemekana akatoa, jamani, mtu atakayenunua kisima hiki na kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu atampatia pepo. Basi mtu mmoja baada tu ya swala aliondoka kimya kimya, akaenda mpaka kwa yule Myahudi, akamwambia, bwana, tafadhali naomba uniuzie kisima chako. Yule Myahudi akakataa kata kata, akabageni, ikashindikana. Mwishoni akasema basi tufanye tuwe tuna share, mimi nitanunua nusu ya share yako. Hata hivyo alikataa, lakini alimbembeleza yule akakubali, lakini akamwekea kiasi kilichokuwa kikubwa sana. Mtu yule akasema sawa, mimi nakubali kukitoa. Basi akatoa kiasi kile kilikuwa kikubwa kuliko kawaida, wakaandikishana mkataba, walikushaandikiana tu. Basi akasema jamani, siku yangu mimi kila mtu anaruhusiwa kuja kuchota maji bure. Kwa hiyo ile siku ya mtu yule ambaye kwa hakika alikuwa ni Hadhrat Uthman bin Khattab radhiallahu anhu, mpaka Wayahudi wakawa wanakwenda kuchota siku ya Hadhrat Uthman. Siku ya yule Myahudi, hata Wayahudi wenyewe walikuwa waendi kwa sababu yeye alikuwa anauza. Baadaye akamjia Hadhrat Uthman akasema, bwana, hebu tuletee, nunua basi naye sehemu nyingine. Hadhrat Uthman kwa sababu aliona pepo, basi akatoa kiasi kile kile kama alichotoa mwanzo, kwa sababu aliona pepo ni bora zaidi. Kwa hiyo hii Ni hali ambazo za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yote ilikuwa ni kutokana na upendo waliokuwa nao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utii waliokuwa nao. Kisha yupo Hadhrat Ali radhiallahu anhu. Amir Muawiya wakati fulani alimwambia mtu aelezee sifa za Hadhrat Ali radhiallahu anhu. Mtu yule alisema, je, utakuwa tayari kusikiliza kile nitachokisema kuhusu yeye? Maana alikuwa na aina fulani ya kutoelewana, kahofu asije katika kumsifu Hadhrat Ali. Hadhrat Muawiya akakasirika. Hadhrat Muawiya akasema, ndio, ongea. Kama utasikiliza basi sikia kwamba yeye alikuwa na ujasiri mkubwa na alikuwa na nguvu sana. Alizungumza kwa umakini na kuamua mambo kwa haki. Chemchemu ya maarifa na hekima ikatoka kutoka kwake. Aliogopa mapambo ya dunia na kupenda upweke wa usiku, yaani jambo alilolipenda usiku lilikuwa ibada badala ya kujishughulisha katika starehe za dunia. Yeye akilia mara nyingi na kutafakari juu ya mambo kwa muda mrefu. Aliishi maisha ya kawaida sana kama sisi, na hapa kwa Mungu, pamoja na upendo wetu na heshima yetu kwake, tulijizuia kusema chochote kwake au kusema chochote hadharani kutokana na taadhima yake. Yeye aliwaheshimu watu wa dini na kutoa hifadhi kwa maskini. Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu alikuwa ni sahaba mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alishikilia daraja ya juu kwa maana ya sadaka yake ya kujitolea mali. Alikuwa mfanya biashara tajiri sana na alikuwa na mali nyingi. Wakati fulani alisikika akiomba wakati akitufu Kaaba, ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba niokoe dhidi ya uchoyo wa nafsi yangu. Wakati mmoja msafara wake wa kibiashara uliingia Madina ambao ulikuwa na ngamia 700 waliobeba ngano, unga na bidhaa nyingine. Wakati Hadhrat Abdurrahman radhiallahu anhu alipotambua juu ya kuingia kwa msafara huo, yeye alikuja kwa Hadhrat Aisha radhiallahu anha akisema kwamba mimi na kuweka shahidi kwamba nimejitolea msafara huu mzima wa ngamia 700 waliobeba bidhaa kikamilifu pamoja na ngamia wote katika njia ya Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza kupima daraja ya juu Hadhrat Abdurrahman radhiallahu anhu kutoka tukio moja wakati ulipotokea ubishani kati yake na Hadhrat Khalid radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, oh, ewe Khalid, usiseme chochote juu ya sahaba wangu, kwani hata kama mmoja wenu atoe mlima uliojaa dhahabu wenye ukubwa wa mlima wa Uhud, yeye bado hawezi kuifikia asubuhi na jioni ya Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, ambao aliitumia kufanya jihad katika njia ya Allah. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Bi Khadija radhiallahu anhu, mama huyo alihisi kwamba huenda hisia za moyo za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazitapata ladha yoyote kwa maisha ya aina hii, kwamba mkewe awe ni tajiri na yeye anakuwa ni mwenye kumtegemea mkewe kifedha. Basi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nataka kukupa mali zangu na watumwa wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ni kweli ewe Khadija? Alipokiri mara ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kazi yangu ya kwanza itakuwa ni mimi kuachia huru watumwa. Kwa hiyo wakati huo huo akawaita watumwa wa Bi Khadija na kuambia, ninyi wote kuanzia leo mko huru. Halafu sehemu kubwa ya mali akaigawa kwa maskini. Miongoni mwa watumwa alioachia huru alikuwemo mmoja aliyeitwa Zaid, ambaye alikuwa ni mwerevu na mwenye akili zaidi kuliko watumwa wengine, kwa sababu yeye alikuwa ni kijana aliyetokana na ukoo uliotukuka na kuheshimika, ambaye alitekwa nyara na majambazi wakati akiwa bado mdogo tu, naye akaendelea kuuzwa utumwani hadi akafika Maka na hatimaye kununuliwa na Bi Khadija radhiallahu anha. Kijana huyo kutokana na busara na akili zake akafahamu kwamba utumwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi kuliko uungwana. Hivyo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoachia huru watumwa na Zaid radhiallahu anhu akiwa miongoni mwao, hapo Zaid radhiallahu anhu akasema, wewe waniachia huru, lakini mimi sipendi kuwa huru, mimi nataka kuishi tu na wewe. Kwa hiyo akawa naishi naye, na siku hadi siku upendo wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa unaongezeka. Kwa kuwa Zaid radhiallahu anhu alikuwa ni kijana aliyetokana na ukoo tajiri, basi baba yake mzazi na baba yake mdogo walikuwa wakiwafuatilia maharamia watekaji nyara Wakiwadadisi, wakimtafuta mtoto wao. Hatimaye wakafahamu kuwa mtoto wao yuko Maka. Kwa hiyo wakaja Maka, na baada ya kufahamu wakafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, tafadhali mwachie huru mtoto wetu na uchukue kiasi chochote cha fedha upendacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi mbona nimeshamwachia huru Zaid, yeye anaweza kwenda nanyi kwa furaha kabisa. Kisha akamwita Zaid na kumkutanisha na baba yake na baba yake mdogo. Pande zote mbili zilipokutana na kuifuta simanzi ya mioyo yao kwa machozi, basi baba wa Zaidi akamwambia mwanawe kwamba mtu huyu mwema amekuachia huru, mama yako hana raha kwa kukukumbuka, hivyo tafadhali haraka uende kwake ili uwe sababu ya raha na utulivu kwa ajili yake. Zaidi akasema, ni nani asiyekuwa na upendo kwa mama au baba yake? Hata moyo wangu pia haujakosa upendo huu, lakini upendo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeshapenya ndani ya moyo wangu kiasi hiki kwamba mimi siwezi aslan kutengana naye. Nimefurahi kukutana nanyi, lakini kufarakana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuko nje ya uwezo wangu.
Nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Hazrat Muhammad Mustafa!
Sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Muhammad Mustafa!
Sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Muhammad Mustafa! Nare takbir!
Baba yake Zaid na baba yake mdogo walimsihi sana, lakini Zaid hakukubali kwenda nao. Baada ya kuona upendo huu wa Zaid, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama na kunadi akisema, tangu mwanzo Zaid alishakuwa huru, lakini kuanzia leo yeye ni mwanangu. Baada ya kuiona sura ya hali hii, baba na baba mdogo wa Zaidi wakarejea nchini kwao shingo upande, na Zaidi akabakia Maka daima milele. Mwenyezi Mungu akaanza kwa kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuongea na Waarabu. Yani alipopata utume, ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukapenya katika mioyo ya vijana wa Kikureishi. Mioyo yao ikaanza kutetemeka, miili watafutao ukweli ikaanza kusisimka kidogo kidogo. Ndani ya sauti za Makureishi za kukejeli, kudhihaki na kukashifu, yakaanza pia kuibuka maneno ya kupendezwa na kuvutiwa. Kikundi cha watumwa, vijana na wanawake waliodhulumiwa kikaanza kujumuika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani ya sauti ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanawake walikuwa wakiona matumaini ya kupata haki zao. Watumwa walikuwa wakisikia ilani ya uhuru wao. Vijana walikuwa wakizihisi njia zilizofunguka za matumaini makubwa makubwa na za kimaendeleo. Hali hii ikazaa hofu kwa Makuraish ambao wakachukua sasa uamuzi wa kufanya ukatili wa kutisha dhidi ya waaminio waliomwelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huba na upendo usio kifani. Wanawake waaminio waliuawa kwa njia ya aibu, wanaume waaminio nao waliuawa kwa kupasuliwa msamba. Watumwa waaminio kama vile Khubab radhiallahu anhu waliburuzwa juu ya mchanga wa moto na juu ya mawe yenye ncha kali hadi ngozi zao zikabadilika kutoka kwenye umbile la kibinadamu na kuwa katika umbile la wanyama. Hadhrat Bilal radhiallahu anhu alikuwa ni mwaminio aliyekuwa mtumwa aliyemilikiwa na Umayya bin Khalaf. Bwana huyu alikuwa akimtesa sana Hadhrat Bilal radhiallahu anhu, akimlazimisha aukane Uislamu na kumkana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akimlaza juu ya mchanga wenye joto kali na kuweka mawe juu ya kifua chake, na wakati mwingine alikuwa akiwateua vijana wa kihuni kurukaruka juu ya kifua chake katika hali kama hiyo. Umayya alikuwa akimchukua Bilal radhiallahu anhu wakati wa mchana wa msimu wa joto kali na kumpeleka nje ya Maka na kumlaza juu ya mchanga wenye joto kali sana bila ya nguo, na alikuwa akiweka mawe makubwa yenye joto kali juu ya kifua chake na huku akisema, kiri uungu wa yule nani Uzza. Bilal alikuwa akimjibu ahadun ahadun, yani Allah ni mmoja tu, Allah ni mmoja tu, kila mara. Umayya alipokuwa akilisikia jibu hili akawa ndio anazidi kukasirika na kumfunga kamba shingoni mwake na kuwakabidhi watoto wahuni na kusema kwamba mchukueni huyo na kumburuza juu ya mawe yaliyoko kwenye mitaa ya Maka.
ambapo matokeo yake yakawa kwamba mwili wake ukawa unavuja damu kwa wingi. Lakini juu ya hayo akawa tu anaendelea kusema ahadun ahadun, yani Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja tu, Mungu ni mmoja tu. Hadhrat Uthman radhiallahu anhu naye alikuwa ni mtu mwenye umri wa takriban miaka 40 na alikuwa ni mtu tajiri. Lakini juu ya hayo, wakati Makuraish walipoamua kuwafanyia dhulma Waislamu, basi baba yake mdogo aliyeitwa Hakam alimfunga kamba na kumpiga barabara. Zubair bin Awam alikuwa ni kijana shujaa sana, naye pia alisumbuliwa sana na baba yake mdogo. Alikuwa akimfunga ndani ya jamvi na kumweka juu ya moshi ili asipate kuvuta hewa, na kisha kumwambia, je, sasa utaepukana na Islamu au la? Jibu lake lilikuwa, mimi siwezi kukana ukweli baada ya kuutambua. Uthman bin Mad'un radhiallahu anhu alikuwa ni mtoto wa kiongozi mmoja mkubwa wa huko Maka. Kijana huyu alikuwa amepewa hifadhi ya kulindwa huko Maka chini ya himaya ya Walid bin Mughira aliyekuwa rafiki wa baba yake, naye akaanza kuishi Maka kwa amani. Lakini dhamira yake ikamsuta alipoona kwamba Waislamu wengine wanasumbuliwa na kufikishiwa mateso makubwa kabisa. Kwa kuwa alikuwa ni kijana mwenye ghera, alimwendea Walid na kumwambia, mimi najiondoa katika hifadhi yako kwa sababu mimi siwezi kuona Waislamu wengine wakiteswa na mimi nikiishi kwa utulivu. Kwa hiyo Walid akatangaza kwamba sasa Uthman hayumo tena ndani ya hifadhi yangu. Baada ya hapo, siku fulani mshairi fulani maarufu wa Kiarabu aliyeitwa Labid alikuwa ameketi miongoni mwa wakuu fulani wa Maka akiwasomea mashairi yake, na akasoma ubeti mmoja uliosomeka wa kullu zailun, uliokuwa na maana ya hatimaye kila neema ni yenye kufutika. Uthman radhiallahu anhu akasema si sahihi, neema za peponi ni za kudumu milele. Labid alikuwa ni mtu mkubwa sana aliyeheshimika shairi. Aliposikia jibu hilo akapandwa na hamaki na kusema, enyi watu wa Quraysh, hapo kabla mgeni wenu hakuweza kudhalilishwa namna hii. Sasa hii desturi mpya imeanza lini? Hapo mtu mmoja akasema, huyu ni mtu mmoja mpumbavu, usiajali maneno yake. Hadhrat Uthman radhiallahu anhu akaendelea kusisitiza maneno yake na kusema, kuna jambo gani la upumbavu? Nimechosema ni kweli. Hapo mtu fulani akasimama na kumpiga ngumi ya nguvu sana usoni iliyosababisha jicho lake kutoka nje. Wakati huo Walid alikuwa ameketi katika kikao hicho. Kulikuwa na urafiki mkubwa kati yake na baba ya Uthman. Alihuzunishwa sana kuiona hali ile ya mtoto wa marehemu rafiki yake. Lakini kulingana na desturi za Maka, kwa kuwa Uthman hakuwa tena chini ya hifadhi yake, hivyo hakuweza hata kumhami. Kwa kuwa hakuweza kufanya lolote, hivyo akamwambia Uthman kwa uchungu, ewe mwana wa ndugu yangu, kwa haki ya Mwenyezi Mungu, jicho lako hili lingeweza kusalimika na balaa hili wakati ulipokuwa ndani ya hifadhi madhubuti, yani ulipokuwa ndani ya hifadhi yangu. Lakini wewe mwenyewe uliacha hifadhi hiyo na hatimaye kuiona siku hii. Akiwa anasema hivyo kwa huzuni, Uthman akajibu, hicho kimechonikuta nilikitamani mwenyewe. Wewe walihuzunikia jicho langu hili limelopofuka, wakati jicho langu lililozima lina hamu kubwa kwamba kwa nini halinitokei lililomtokea mwenzangu. Mfano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Mungu, unatosha kwa ajili yangu. Kama yeye anapata usumbufu, kwa nini mimi nisisumbuke? Ulinzi wa Mwenyezi Mungu unatosha kwa ajili yangu. Hii ilikuwa hali ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwandishi fulani akielezea hali ya masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, namnukuu, wale Waislamu wachache waliobakia Maka kwa kutohamia Uhabeshi, wao ndani kwa ndani walikuwa wakiwahubiria ndugu na jamaa zao, majirani zao, marafiki zao na wenzao. Mioyo ya baadhi yao ilikuwa ikipata nuru ya imani na wakawa wakijidhihirisha kwa kutangaza dini yao, na wakawa wakishiriki na ndugu zao katika kupata vipigo na masumbufu. Lakini ni wachache mno walioiona nuru na halafu kutopata uwezo wa kutoikubali. Wao walikuwa wakisubiri siku ile ambapo ufalme wa Mwenyezi Mungu utakapokuja duniani nao wapate kuingia humo. Hadhrat Khubaib radhiallahu anhu alishikwa mateka na jeshi la Musailima kadhab baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Musailima alimuitisha na kumuuliza kwamba je, wewe washuhudia kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah? Khubaib akasema naam. Kisha Musailima akamuuliza, je, unashuhudia kuwa mimi ni mtume wa Allah?
Khubayb akasema hapana. Hapo Musailima akaamuru kwamba mkono mmoja wa Khubayb radhiallahu anhu ukatwe na ukakatwa. Kisha Musailima akamuuliza tena, je, unashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Allah? Khubayb akasema ndio. Kisha akamuuliza tena, je, unashuhudia kuwa mimi ni mtume wa Allah? Khubayb akasema hapana. Hapo akaamuru Khubayb radhiallahu anhu akatwe kiungo chake kingine cha mwili, na kila baada ya kumkata kiungo cha mwili alikuwa akimuuliza kwamba je, unashuhudia kuwa mimi ni mtume wa Allah? Na Khubayb alikuwa akijibu hapana. Kwa namna hii viungo vyake vyote vya mwili vikakatwa na hatimaye akakatwa vipande vipande. Kwa njia hii alithibitisha imani yake na kuiaga dunia kwa machungu makubwa sana. Hii ilikuwa ni hali ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi walivyompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi walivyomtii na kadhalika. Siku moja masahaba fulani walikwenda katika vita fulani, na yule kiongozi wao akawaambia kwamba kufika katika sehemu fulani, aidha kulikuwa na mto au maji au moto, kitu kama hivi, akawaambia kwamba je, mimi ni kiongozi wenu, je, kuna yeyote ikiwaambieni kuchupa katika mto au moto mtakubali? Nusu akasema tayari tutakubali. Nusu akasema hata haiwezekani. Sipofanya wale nusu wakawa tayari kuna nini, lakini baadaye akasema hapana, mimi nimetania. Ilipofika habari hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema wale waliokubali wangechupa basi wangekwenda kuamkia jahannam. Yeah? Kwa hiyo utii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam takiwa uambatane na utii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo silsila ya utii inaanzia juu kabisa kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa makhalifa, mpaka inakuja huku mpaka chini kabisa. Wote tunakuwa katika mlolongo mmoja bila kukatika hapa katikati. Basi hapo baraka za Mwenyezi Mungu zinateremka. Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kutekeleza haya. Amen. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jalsa Salana ya 50 hapa kwetu Tanzania. Jalsa Salana